Wametofautiana kauli ngapi? Kauli mbili. Yaani yule mwenye kuchelewesha Ramadhani bila ya udhuru mpaka ikaingia Ramadhani nyingine. Wanachuoni wamegawanyika hapo katika hali hiyo katika kauli mbili. Kauli ya kwanza wanasema yalzamuhu alqada'u ma'a alfidya, inamlazimu kulipa pamoja na fidia. Kauli ya kwanza wanachuoni wanasema itamlazimu kulipa ile saumu, zile saumu anazodaiwa za Ramadhani ya mwaka jana anazilipa, vile vile anatoa na fidia, na fidia hiyo wa hiya it'amu miskinin an kulli yawmin, nayo ni kulishiza kila siku maskini mmoja. Na hiyo wanasema ni madhhabu jumhur, madhhabu ya jumhuri ulama Malikia na Shafiia na Hanabila, nalo ni kundi wa hiya qawlu taifatu min as-salaf, nayo ni katika miongoni mwa kundi miongoni mwa makundi ya salafu salih. Walidhalika afta bihi jama'atu min ashabi nabii sallam, na fatwa hii wameitoa kundi katika masahaba wa Mtume sallam, hadithi ya Abi Huraira annahu, anasema Abi Huraira kwamba qala fi rajulin maridha fi Sha'ban, akamsema mtu mmoja ambaye aliugua katika Ramadhani, thumma sahha falam yasum, kisha akapona akapata afya akawa hajafunga, hata adrakahu ramadhanu akhar, mpaka ikamfikia Ramadhani nyingine. Qala, anasema yasumu alladhi adrakahu, atafunga ile ambayo imemdiriki. Yani kama ni Ramadhani kwa mfano hii inayokuja, hajalipa Ramadhani iliyopita, atabidi kwanza alipe hii Ramadhani iliyomkuta, sawa. Wa yasumu alladhi adrakahu wa yut'imu anil awwal, kisha atakuwa analishiza ndani ya Ramadhani ile, anakuwa analishiza ile funga ya mwanzo. Likulli yaumi mudda min hinta, kila siku atakuwa analishiza mudi moja kwa kila maskini. Idha faraga min hadha sawm alladhi farrata fihi, basi akimaliza kunako hii funga ambayo amezembea, basi atafanya nini? Atafunga. Na vile vile imepokelewa kutoka Ibn Umar na Ibn Abbas, wao wanasema at'im kulli yawmin miskina, na alishize kila siku maskini mmoja. Na hiyo imepokelewa kwa sahaba siku moja, na wanasema walam yurwa an ghairihim min as-sahaba khilafuhu, haijapokelewa kwamba kuna khilafu, sawa, kwamba analipa ile saumu. Mfano Ramadhani iliyokuja imemkuta, anabidi kuilipa, aifunge hiyo saumu katika hiyo Ramadhani analishiza, na vile vile atakuja kuzilipa hizo funga baada ya kufunga hii Ramadhani iliyomkuta. Sisi tuko pamoja? Hii Ramadhani ya yani mwaka jana hajafunga, imemkuta Ramadhani ya mwaka huu, anabidi ailipe ya mwaka huu iliyomkuta pamoja na kulishiza yale masiku, alishize maskini yale masiku aliyokula ya mwaka jana. Alafu baada ya Ramadhani iliyomkuta anabidi alipe masiku vile vile kwa kuyafunga yale aliyokula mwaka jana. Sijui tumeelewana? Hii ni kauli ya kwanza wanachuoni ambayo yuko nayo pamoja Sheikh Ibn Baz. Kauli ya kwanza niliyosoma Sheikh Ibn Baz rahimahullahu ta'ala, akiwa amesimamia kauli za masahaba hizi ambazo tumezitaja, akiwa Abdullah ibn Abbas na nani na Ibn Abi Huraira. Na kauli ya pili sasa ya wanachuoni, kauli ya pili wanachuoni, la yalzamuhu illa alqada'u faqat, haitomlazimu kufunga isipokuwa kulipa tu. La yalzamuhu, haitomlazimu yeye kulishiza, illa alqada'u faqat, haitomlazimu kulipa tu basi. Wa hadha madhhabu alhanafiyya, na hii ndio madhhabu alikwenda nayo Hanafia, wa ikhtiyaru Ibn Hazmi, na amechagua kauli hiyo Ibn Hazmi na Imamu Shaukani na vile vile Ibn Uthaymeen. Imam Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullahu ta'ala, yeye anaona kwamba mtu anapochelewesha Ramadhani kwa kufunga Ramadhani hii mpaka Ramadhani nyingine, inamlazimu kufanya nini? Inamlazimu kufunga zile basi, lakini pamoja na madhambi. Pamoja na nini? Na madhambi. Jua kwamba dhambi alianguki kwa yule ambaye imemfikia Ramadhani nyingine bila ya udhuru, au katikati alipona akawa amezembea, atapata dhambi. Kwa hiyo kauli ya pili ya wanachuoni, Na kauli na ni baadhi ya kauli ya baadhi salafi kwamba haitomlazimu chochote isipokuwa ni kulipa tu. Kauli ya kwanza tumeona kwamba atalipa zile funga na vile vile alishize maskini. Hawa watu wa kauli ya pili wanaosema atalipa tu bila kulishiza wametumia dalili kauli ya Allah tabaraka wa taala katika suratul Baqara aya 84, anasema faman kana minkum maridan, yule na yule ambaye atakuwa ni mgonjwa katika nyinyi, au ala safarin, au akawa safarini, faiddatun min ayamin ukhra, basi alipe katika masiku yanayofuata. Wa ala alladhina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin, mpaka mwisho. Kwamba Allah wanasema wao watu wa hoja hiyo, wanachuoni wa hoja hiyo wanasema Allah subhanahu wa ta'ala amesema fa'iddatu min ayamin ukhra, kwamba alipe siku ya pili. Wa umumuhu yashmulu ma qada'uhu qabla Ramadhan athani au ba'dahu, kwamba aya hiyo ya kulipa inawakusanya kile ambacho maqadahu, kile alichokilipa kabla ya Ramadhani ya pili au baada yake. Na Allah hakutaja kulishiza, lam yadhkurillahi ta'ala it'ama, Allah hakutaja kulishiza maskini. Walidha fala yajibu alayhi illa qada faqat, bali anasema hivyo hivyo sio wajibu kulipa kulishiza isipokuwa ni kulipa tu basi. Tumeelewana? Kwa kauli ya kwanza ni kwamba alishize na alipe. Kauli ya pili wanachuoni ambayo yuko pamoja na Ibn Uthaymeen rahmatullahi alayhi, wakistadili na aya hiyo faman kana minkum maridan fa au ala safarin fa iddatu min ayamin ukhra, wao wanasema kwamba katika aya hii Allah hajataja kulishiza. Hawa ni wale ambao wanaosema kwamba huyu atalipa tu hatolishiza. Nadhani masala haya yatakuwa tumeelewa kwa uzuri, sawa, tutakuwa tumeelewa vizuri kabisa. Na vile vile Ibn Uthaymeen katika kauli yake, fatwa yake, aliulizwa katika kauli kwamba ni wanasema kwamba mtu alisema kwamba nimefunga mwezi wa Ramadhani katika mwaka uliopita na nikala siku baadhi ya siku, nikala siku moja, ikaja Ramadhani iliyofuata nikawa sijalipa siku ambayo ya mwaka uliopita ambayo nilikula katika Ramadhani, ikiwa najua kwamba hakuna kitu chochote ambacho kimenizuia kufunga. Je, inajuzu mimi kulipa? Sheikh akasema kuchelewesha kwako kulipa funga bila ya udhuru wowote mpaka ikaingia Ramadhani nyingine, khata'un, hilo ni kosa. Liana ahli alilmi yakuluna, kwa sababu wanachuoni wanasema la yajuzu lilmar'i an yuakhira qadaa ramadhani ila ma ba'da ramadhani thani, kwamba haifai kwa mtu yeyote kuchelewesha kulipa Ramadhani mpaka kile kinachokuwa baada ya Ramadhani ya pili. Lima fi dhalika min alihmali, kwa sababu inapatikana katika jambo hilo kuzembea na kupuuza na kutojali, kwa sababu unapoziacha zinafungamana zile funga juu yako mpaka zinaweza kupelekea zikakushinda. Kwa hiyo akamwambia alipomuhusia, faalika antatuba ila Allah, kumwambia tubia kwa Allah na umtaki msamaha, wa antastaghfira mimma waka mink, na umtaki msamaha Allah, ufanye istighfari kwa kile kilichokutokea. Akamwambia alla tauda ila hadha maratan thania, usirudie tena mara ya pili. Akamwambia lipa kile ambacho kimekupita katika mwaka uliopita. Kisha akastadili na aya wa man kana maridhan au ala safarin fa iddatu min ayamin ukhra. Kwa hiyo